Ya Nakuru.
Na tukielekea nchini Tanzania, polisi nchini humo wamemtaka Kasisi Boniface Mwamposa kujisalimisha baada ya watu 20 kufariki na wengine kujeruhiwa mkoani Moshi walipokuwa wanang'ang'ania kukanyaga mafuta ya upako yaliyokuwa yamemwagwa kwenye milango ya kutokea. Waumini hao walikuwa wamehudhuria kongamano la kidini katika uwanja wa Majengo huko Moshi, Tanzania.
Mamia wa Tanzania walikuwa wamehudhuria maombi katika kanisa la Pentecostal huko Moshi usiku wa kuamkia leo. Watu 20 walifariki katika mkanyagano baada ya kile kilichotajwa kukimbilia kukanyaga mafuta ya utakaso yaliyokuwa yamemwagwa milangoni na Kasisi Boniface Mwamposa anayejulikana na wengi kama Bulldozer bila mafanikio. Watano kati ya waliofariki ni watoto wadogo. Watu wengine 16 wamejeruhiwa na wanapokea matibabu. Kwingineko mkoani Lindi, watu 21 wameripotiwa kufariki baada ya kusombwa na mafuriko kutokana na mvua inayoendelea kunyesha nchini Tanzania. Inasemekana kuwa juhudi za vikosi vya uokoaji zinaendelea na zaidi ya watu 1500 wameokolewa. Kulingana na viongozi, wakazi wanahitaji msaada wa dharura wa vyakula na mavazi. Tahadhari imetolewa na idara ya hali ya hewa kuwa mvua kubwa itashuhudiwa katika mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma.